Mambo ya Nyakati wa Pili 15 na mstari wa kwanza. Twende mtoto wangu.
Mambo ya Nyakati ya Pili 15 mstari wa kwanza.
Ndio.
Nitasoma.
Ndio.
Ndipo Roho ya Mungu ikamjia Azaria.
Ndipo roho ya Mungu, roho wa Mungu akamwijia nani? Azaria alikuwa ni nabii wa Mungu nyakati zile, kama leo Nabii Luka ambavyo anaweza akaijiwa na roho wa Mungu ili atabiri kitu fulani, ili aongee jambo fulani, ili azungumze kitu fulani. Unajua kuna watu akili zao kama zishachachuka. Yaani mtu aamini kama hata kuna manabii wana uwezo mkubwa kuliko kila kitu. Sema amina kubwa nisikie tena. Na kuna wengine si wasoma Biblia. Biblia imeandikwa ufalme wa Mungu utakuwa ni mkubwa zaidi kuliko ule ufalme wa kwanza wa kina Musa, kupasua bahari, sijui kufanya vitu gani. Ufalme huu ambao ni wa nyumba ya Mungu wa mwisho utakuwa ni mkubwa. Kuna maajabu mengi yatafanyika na watu watapo. Sema amina kubwa nisikie tena. Kuna maajabu yatafanyika makubwa hadi watu vichwa viumie. Elewa. Kama bahari ilikuwa inagawanyishwa pap, watu wanapita hivyo hivyo. Hata leo kuna matukio makubwa utayasikia, mengine mpaka yatakutetemesha, yatakufanya tiki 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 tiki. Ndipo Azaria roho wa Mungu akamwijia. Endelea.
Ndipo Roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa.
Ndio. Mwana wa Odedi. Azaria akatoka ili amlaki Asa. Asa alikuwa ni kiongozi, sio nabii. Alikuwa ni kiongozi anayeongoza kundi. Yeye alikuwa sio nabii. Yeye alikuwa ni kiongozi. Lakini Azaria yeye alikuwa ni nabii. Ikafika saa baada ya Roho Mungu kumfuata Azaria, ndipo Azaria akainuka aende amlaki Asa ambaye ni kiongozi kipindi kile. Endelea.
Akamwambia,
Azaria akamwambia Asa,
lisikieni,
lisikieni.
e Asa
Neno lisikieni ni neno lililobeba mambo makubwa. Lisikieni. Lisikieni. Yaani huyu Azaria alipewa ujumbe akaenda kumwambia kiongozi ambaye ni Asa, lisikieni neno la Mungu. Endelea.
na Yuda wote na Benjamini.
Na Yuda wote na Benyamini. Hiki ni kikosi alichokuwa kikiongoza Asa. Asa anapewa ujumbe. Ni kama leo napoweza kukuambia mimi kitu juu ya, ni kama leo mimi napoweza kukuambia kitu juu ya maisha yako. Naweza kukuambia kwa maisha yako Mungu anakwenda kuyabadilisha. Naweza kukuambia kwamba mtoto wako aliyokamatwa anaweza akaachiliwa. Sema amina kubwa nisikie tena. Aya, hebu sema amina nisikie tena. Come on, come on. Azaria alimwambia Asa kama kiongozi. Lakini baada ya kumwambia Asa, Azaria akaenda kusema na Yuda yote na Samaria yote sikieni maneno haya. Ni kama ninapoongea hapa, kuna watu wananisikia vizuri haya nayoyaongea, na kupitia kusikia humo humo ndio kuna miamba inakwenda kuachilia mateso ndani yako. Aya, ya, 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 ya. Uponyaji wa mtu unakuja kwa kusikia. Miujiza ya mtu inakuja kwa kusikia. Upako wa mtu unakuja kwa kuelekezwa. Sema amina tena, haleluya, my God, my Lord. Endelea.
Akamwambia,
Azaria akamwambia Asa,
Nisikieni e Asa na Yuda wote na Benjamini.
Nisikieni Asa na Yuda wote na Benyamini. Maana ya Yuda ni kama vile ukoo wako, familia yako, koo Yuda, koo zako zote, upande wa baba, upande wa mama yako, upande wa mume wako, upande wa mke wako. Sema amina kubwa nisikie tena.
Amen.
Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Anayeongea ni Nabii Azaria. Umeelewa? Umeelewa? Umeelewa vizuri? Azaria ndiye anayetoa maelekezo ili watu hao wasikie. Yeye ndio amebeba ujumbe wa watu kupona, wa watu kuendelea mbele, wa watu kupokea uponyaji, wa watu kurudishwa kazini, wa watu kutolewa katika hali ya mateso. Sema amina kubwa tena. Endelea. Ehe.
Bwana yu pamoja nanyi.
Azaria akamwambia, akasemaje?
Bwana yu pamoja nanyi.
Bwana yu pamoja nanyi. Yu pamoja? Akamwambia Bwana yu pamoja na nyinyi. Endelea.
Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye.
Ndio. Azaria akamwambia Bwana atakuwa pamoja na nyinyi kama mtakuwa pamoja.
Naye.
Atakuwa pamoja na ninyi kama mtakuwa pamoja naye. Kumbe Mungu, kumbe Azaria alikuwa anawaambia watu hawa kwamba mtakapokuwa pamoja na Bwana na yeye atakuwa pamoja na yeye na nyinyi. Kuwa pamoja na Bwana ni vipi? Inawezekana hapo kwa ni mtihani mgumu. Unajua nafundisha polepole ili unielewe, kuna wengine ni wageni. Bwana yuko pamoja na ninyi kama mtakuwa pamoja na yeye. Nini maana yake? Kuwa pamoja na yeye ni kivipi? Ni kivipi? Sio hivi, hebu lete hapa. Kuwa pamoja na yeye sio kutembea naye hivi kila kona. Kariakoo unaye, kata hapa bwana. Kata hapa. Kata hapa. Mbagala unaye, kata hapa. Sema amina tena. Sema amina tena, haleluya. Nataka leo uende ufunguliwe ndani ya maisha yako leo. Sasa kuna Kiswahili kigumu hapa. Kuna Biblia imeandikwa kesheni mkiomba. Kuna watu usiku kucha wanalia, oh raba shaka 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 shaka. Rik, yani kuna nyumba ukipita usiku ni jamani jamani Yesu anashuka. Usiku kucha watu hawalali. Sio hayo. Eti kesheni mkiomba, maana mjui saa wala muda adui yenu atakapokuja. Sasa wenzangu na mimi warokole. Hii kuna warokole waliojikatia tamaa, nywele ya chani, blausi ya fui, anasema safisha ndani, nje yenyewe. Usiku kucha. Oh Yesu, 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 ulisema tusali bila kulala, na sisi hatulali macho, tuko macho, tuko macho, moto, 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 moto. Utakonda bule. Huu ni urokole wa kizamani. Na mimi watoto wangu naomba niwaambie, naomba leo nataka niwafundishe afu niwaelekeze. Umeelewa? Umeelewa? Kuna siku zingine mtu unachoka, unaenda nyumbani kwako umechoka na kazi. Unafika tu unavua viatu vyako unaambia Mungu nilinde niwe salama na familia yangu. Amen. Unaachia. Sio kila siku utakomaa. Toka toka toka, utabadilisha gia mpaka za kuzimu. Toka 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 toka. Kama uko jikoni leo ninakukamata. Kama uko kwenye vyombo vya ugali leo na Azaria akamwambia Asa na Yuda yote na Israeli. Nataka nikupe kanuni na formula. Unaweza kuyachoka maombi kwa sababu ya akili yako. Akili yako ina maliturujia mkwengere.
Sema amina kubwa nisikie tena. Huyu Azaria alimwambia Asa, Bwana yu pamoja nanyi kama mtakuwa pamoja naye. Maana ya kuwa pamoja naye, maana yake ni kuna watu wako hapa, yani wanamwamini Mungu kupita maelezo. Yani wako hapa, maisha yao yote wameshamkabidhi Bwana, litakalotokea ni Bwana anajua yeye. Yani wao akili yao yote ni Mungu, kila kitu ni Mungu, wanapoenda pote ni Mungu. Sema amina tena, haleluya. Yaani kuna watu hapa hata kama ukienda kuwaambia umbea, moja kwa moja unajua tu hili ni limbe, ila atajitahidi kukusikiliza tu ili upoteze muda wako. Utaongea chekere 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 chekere, lakini kuna mwingine aliye na ambaye yuko na Mungu na Mungu yuko na yeye, utamwona tu analamba mdomo wake. Ehe, okay, basi safari njema. Wewe utajua umeshakudumbukizia mavitu ya kipumbavu mengi, kumbe kenzako kako na Mungu. Yaani kenyewe kazi yake, kazi ya roho yake ni kusikiliza wosia wa Baba Mungu tu, sio wosia wa mapepo na maneno ya watu. Azaria, naomba ujifunze maneno haya, jifunze maneno haya. Mungu anapokuwa na wewe, Mungu anapokuwa na wewe. Azaria alimwambia Asa, Mungu yuko pamoja nanyi kama mtakuwa pamoja. Ya maana kuna kumpenda Mungu. Unajua, sikiliza, majaribu yapo, na kinachotufanya tuachane na Mungu kwa haraka ni yale majaribu yanayokuja tit for tat. Pa, linatoka hili, linatoka hili, linatoka la kodi, linaingia la mtoto, toka la mtoto la mume. Fungasha virago vyako. Naomba nisikilize. Unapokuwa na Mungu, na yeye lazima awe na wewe. Yeye, endelea.
Nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu.
Na mkimtafuta Mungu ataonekana. Kumtafuta sio kumtafuta sokoni, kumtafuta ni katika kuomba. Ndio maana kuna maombi nakuwa nayaomba hapa. Haya maombi nayoomba na wewe, huko ndiko kumtafuta Mungu kwa kila njia, kwa kila namna. Wakati unaombaomba ndivyo Mungu unamtafuta. Unakuwa uko ndani ya roho sana, unakuwa sambamba na Bwana sana. Haya maombi yako kuna mahali yanaenda, huko ndiko unakomtafuta Bwana. Sema amina tena. Endelea pale,
Nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu,
Mkimtafuta ataonekana kwenu,
lakini mkimwacha atawaacha ninyi.
na mkimwacha atawaacha. Mungu ukimwacha naye anakuacha, ukimzila naye anakuzila. Ukisema sitaki naye anasema sitaki. Mungu hamuachi mwanadamu, ila mwanadamu anamwacha Mungu kulingana na tabia zake mbaya. Sema hapo, mbona mjasema amina? Sema amina basi wanione. Umeelewa? Mungu hamuachi mtu, ila mtu ndio anamwacha Mungu kwa sababu ya tabu zake, kwa sababu ya akili yake. Ila Mungu hawezi kukukataa. Ukisema sitaki, na yeye anasema sema amina kubwa nisikie tena. Rudia mstari huo kwamba nini?
Nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu,
Ataonekana kwenu mkimtafuta. Endelea.
lakini mkimwacha atawaacha ninyi.
Na mkimwacha atawaacha nini? Endelea.
Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli.
Toka siku nyingi Israeli ikakosa Mungu wa kweli.
Wala hawana kuhani afundishaye,
Wala pakawa hakuna kuhani anayeweza kuwafundisha,
wala hawana torati.
wala hakuna torati. Torati manake ni sheria.
Lakini walipomgeukia Bwana
Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika misiba yao na kumtafuta, na mimi nakwambia katika msiba wako Mungu anaenda kuonekana juu ya maisha yako.
Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao.
Maana umeamua kukaa mahali hapa, lazima aende aonekane, lazima aende aonekane katika msiba wa maisha yako, katika msiba wa mapito yako, katika msiba wa ndoa yako, katika msiba wa kazi yako, lazima aende aonekane katika jina la Yesu. Sema amina kubwa tena. Mungu aliwaacha Israeli, alipowaacha wao walimwacha na yeye akawaacha. Walipomwona wa kazi gani, naye akasema wa kitu gani, akawaacha. Lakini walipotambua kuwa tumemwacha Mungu, wakamgeukia, wakamwambia, Baba, tumerudi, sisi ni watoto wako wapotefu, wapotofu, wapotevu, tumerudi, tumegeuka. Kugeuka ni vipi? Hebu njoo baba, njoo hiki. Haya, geuka, geuka. Nenda. Hivyo wamemwacha Mungu, arudi. Waliporudi na Mungu naye akawarudia. Hebu sepa, sepa huko. Na mimi. Nani mwenye hasara hapo? Yeye. Mungu ana hasara. Sema mimi nakubwa nisikie tena. Na wewe ukienda kwa waganga, wewe ndio mwenye hasara. Mungu hana hasara. Lakini ukimrudia Mungu, lazima majibu yako yaonekane. Lazima uone faida ndani ya biashara yako. Misiba yote ndani ya familia hautaiona. Misiba ya ndoa hautaisikia. Misiba juu ya watoto hautaisikia. Sema amina tena. Hautatafuta kazi, hautapeleka vyeti mara 60 60. Kwamba vyeti hivi hapa havijibiwi. Ukipeleka wanasinzia. Utapeleka vyeti, ukimgeukia Mungu, utapeleka vyeti vyako, watavipokea, wataanza kuwasha wao wenyewe, wewe wakutafute wakuite. Watu hawajanielewa. Rudia tena.
Mstari wa 4. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao.
Walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba, hebu sikia, unaposikia msiba sio kufiwa tu na watoto na mume na mke. Kuna msiba wa ndoa. Yaani ndoa haina furaha. Yaani mume ukimuona unajisikia hata kujisaidia hapo hapo. Yaani mume ni mkali kama sijui mnyama gani. Hata umpakulie wali ubwabwa uweke na marangi rangi ya pilau, uweke na midarasini, uweke na ile ya kunukia ile nini ile? Nini? Kinini? Hiriki na kingine nini? Unini? Vitunguu swaumu na nini? Na mkarafuu. Yes? Mdalasini na mkarafuu. Na mkarafuu Yaani hata harufu imgonge mwanamume pua. Chakula gani hiki? Huo ni msiba. Yaani ndoa yako ni ndoa ya msiba. Yaani ndoa ilishakuwa ni msiba, ndoa marehemu. Umeelewa? Yaani ndoa mlishagawana na vitanda. Mume analala anaangalia kule, wewe unaangalia huku. Mume analala mzungu wa pili, miguu huku na wewe huku. Mume anachati usiku na wewe unachati usiku. Ndoa haipumui, ni msiba. Ukimgeukia Mungu anaenda kuponya huo msiba wa ndoa yako. Msiba. Kukosa kazi, huo ni msiba. Just imagine kwamba umesoma lakini huna ajira ile uliyosomea. Umeelewa? Huo ni msiba. Biashara yako haiendi. Wateja wanaiona biashara ni kama kituo cha polisi. Hivi ngoja, hivi kituo cha polisi mtu huwa anasogea hata kuangalia hivi. Kwanza akipita, hata mimi mwenyewe naona napita naangalia hivi mbali hivi. Wakinifanyia hivi nataka na kukimbia. Ilikuwa ni zamani kipindi niko mdogo mdogo. Mimi nikisikia polisi nikiwa na kofia yao ile.
Kituo cha polisi mtu hapazoei. Huwezi kwenda kuomba maji ya kunywa kituo cha polisi. Uongo. Maana wale wako sharp kukuchangamkia. Vua viatu, vua viatu, toa tai, toa suruali, una mlei, fungua. Wako sharp. Naomba maji ya kunywa wapi? Wale omba omba wataenda kituo cha polisi kuomba. Ila ukuje umepaki gari barabarani zaidi ya kipofu. Nenda kituo cha polisi uone kama utaweza. Sema amina kubwa nisikie tena.
Amen.
Nataka badiliko ndani ya maisha yako, kilio kiende kufutwa. Kila msiba ndani ya maisha yako uende kuondolewa. Msiba uondolewe juu yako. Kila msiba ukafutwe. Kila ulichokuwa unalia kiende kiondolewe. Kila kilio chako kiondolewe. Kilio cha magonjwa, kilio cha tabu kiende kuondoka. Sema amina kubwa nisikie tena. Kilio cha kufiwa na mwanao kiende kuondoka. Kilio cha kupoteza mwanao kiende kuondoka. Kilio cha kupoteza afya yako kiende kuondoka. Kila misiba ya utasa iende kuondoka. Sema amina tena. Naona jina Jenny, Jennifer. Naona jina Jennifer. Jennifer. Ndio, shike mkono wangu. Kamata mkono wangu. Naona unapata watoto mapacha. Pokea neema Jennifer. Kilio chako cha msiba kinaenda kuondoka leo. Pokea neema kwako. Neema pokea. Kilio chako cha mtoto leo kinaenda kuonekana. Huo msiba leo ninaufuta kwa damu ya Yesu. Kicheko kiende kutokea kwako. Jennifer, Jennifer, kamata mkono wangu Jennifer. Leo ninafuta kila chanzo cha msiba katika maisha yako. Kamata mkono wangu Jennifer. Simama juu, pokea neema. Si usipige magoti, simama. Jennifer, pokea neema ya ushindi juu yako. Misiba iende futike juu yako. Pokea nguvu yako. Mwacha aende chini wewe, come on. Mwacha aende. Pokea, pokea. Kilio cha msiba kiondoke juu yako. Leo ninafutilia mbali, futilia mbali, futilia mbali, futilia mbali, futilia mbali, futilia mbali, futilia mbali. Kilio chako, msiba wako leo ninaufuta. Potea. Msiba, msiba maisha yako, msiba wa afya yako, msiba. Kamata mkono wangu. Kila msiba leo ninaufuta. Potea msiba, kila msiba naufutilia mbali. Jennifer, leo msiba wako nauondoa. Msiba wa huzuni leo ninauondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila msiba uondoke kwako. Aya, pokea. Kila msiba uondoke. Pokea neema, pokea neema, pokea neema. Neema hii hapo, pokea neema. Achilia moyo wewe, pokea neema. Achilia. Yes, yes. Touch. Wewe achilia moyo, achilia moyo, tumbo lako liachiliwe kuanzia leo, kuanzia leo. Msiba leo sio juu yako tena, na achilia upako juu yako. Kila msiba wa maisha yako leo uachie kwa damu ya Yesu Kristo. Touch. Kuanzia leo msiba wa maisha yako, kuanzia leo tumbo lako liachiliwe. Touch. Kuanzia leo tumbo lako liachiliwe. Msiba, touch. Kuanzia leo tumbo lako liachiliwe. Kila msiba uachie. Touch. Kuanzia leo mateso ndani ya mwili wako. Touch. Kuanzia leo msiba, touch. Kila msiba uachie maisha yako. Pokea kila msiba uachie maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo. Kila msiba uliobeba leo uondoke ndani yako. Kila msiba uliobeba leo naupiga. Touch. Oh, Rabasakaria Bashanda Rika Papa Sakaria Manda. Kuanzia leo msiba wa mateso, msiba wa maumivu, touch. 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 Uwe mzima kuanzia leo. Msiba, msiba. Unaona mtoto ashaharibika tayari. Mtoto ashaharibika huyo. Napiga msiba. Kila msiba katika maisha yako leo ninaufuta Jennifer. Pokea uzima ndani ya maisha yako. Leo ninakukomboa. Hautakufa Jennifer. Hakuna msiba ndani ya familia yako. Waliopanga ufe Jennifer, hautakufa kwa damu ya Yesu.
Mateso ya msiba aya, ondoka. Moja, mbili, tatu, na kupiga kwa bakora ya chuma, pigiliwa mbali,